Baadaye ilikuwaje?
Basi baada ya kuwa yule binti ameondoka alinifungia kwa nje. Kwa hiyo baada ya mimi kufungua niliamka sana mimi angalau nifunge kwa ndani ili niweze kupata usalama, lakini nilipojaribu kufunga kitasa cha ndani kilishindikana kutokana kwamba walikuwa wamefunga kwa nje. Kwa hiyo mimi niliingia kulala. Kwa hiyo sasa sikuchukua muda tu nikaa nimepitiwa na usingizi. Sasa wakati nikiwa nimelala nilisikia mtu ananitikisa. Basi nilivyozinduka nikakuta ni ule msichana. Basi akaniambia kweli nimeamini kwamba wewe sio mchawi. Sasa wale mabibi uliokuja nao jana wale ni wachawi, wamekuja kupandishwa cheo hapa kwetu, na hapa kwetu baba yetu ndo ana kikundi chake, yani yeye kikundi chake yeye ndo mkubwa sasa kwenye hicho kikundi. Sasa leo kuna sherehe na tayari sherehe imeshaanza huko nje, na kwa tetesi nilizozisikia yule bibi ambaye ni mzee yule kikongo amepanga kukutoa wewe kafara.
Mm. Mhm.
Nikamwambia unachosema ni ukweli. Akaniambia kama uamini chungulia nje. Sasa nilipochungulia nje sikuona kitu chochote zaidi tu ya kuona mwanga. Nikamwambia mbona mimi sioni kitu kwenye tundu fulani hivi.
Mm.
Wakule waga tukijenga nyumba kuna matundu fulani waga tunayaweka ya mviringo kwenye nyumba ya udongo.
Mm.
Afu unakuta mtu anazibaziba na vitambaa kwa ajili ya kuangalia nje usiku au hata mchana, anaweza kutizama pale kwa nje akakuona, lakini wewe ambaye uko nje ukiwa kwa nje huwezi kumuona. Kwa hiyo alinionyesha kupitia kwa katundu, lakini nilishia tu kuona mwanga tu mweupe, lakini sikuweza kuona chochote. Nikamwambia mbona sioni chochote? Akaniambia subiri nikakuletee dawa ya kuona wachawi. Akawa ametoka. Na wakati huo alikuwa anaongea na mimi taratibu, na tulikuwa tunaongea kwa taratibu ili sauti isitoke nje. Basi akaenda. Baada ya muda mfupi alirudi, akaja na dawa fulani hivi nyeusi nyeusi na moja nyeupe, ni unga unga hivi.
Mida gani hiyo?
Ilikuwa usiku nadhani kwenye kama saa 8 hivi, kwa sababu sikuwa na saa, kuona kadiria tu, ilikuwa ni usiku wa manane.
Mm. Mhm.
Basi akanipaka unga mweusi usoni, alafu na mwingine mweusi mweusi akawa amenipaka paka kwenye mikono na kwenye miguu, alafu akaniambia hebu tazama nje. Kutizama nje, basi nilikuta watu wengi sana, wengine wamejichora chora mistari mieusi mieupe, wengine wamejichora wamejipaka tu kitu kama majivu hivi. Basi nikaogopa sana, nikamwambia dadangu, naomba unisaidie mimi nitoke hapa, mimi ni msabato kwa kweli, haya mambo mimi siyafahamu. Na wale akina bibi mimi nimekutana nao kwenye hoteli nikawanunulia chai, sikutegemea kama ni watu wenye roho mbaya kiasi hicho.
Mm. Lakini mbona ulikacha kwenda kanisani Jumapili na kumbe wewe ni Msabato? Msabato si unasali Jumamosi?
Sisi tunasali Jumamosi. Siku ile nilikataa kwenda ili nipate nafasi ya kutoroka, kwa sababu Jumatatu iliyokuwa inafuata ndio ilikuwa nirudishwe nyumbani.
Safari kwa shangazi ilikuwaje? Mm. Na wewe hukuambia kwamba wewe ulitakiwa kusali jana yake?
Sikutaka kumwambia hivyo, niliona ningemuuzi kwa sababu
Kwa hiyo kama ingekuwa hawakurudishi nyumbani, manake ungeenda tu kusali ile Jumapili.
ningeenda kusali tu, kulikuwa hamna shida.
Mm.
Basi nilivyomwambia kwamba mimi ni Msabato, akaniambia wewe ni Msabato? Wasabato wana roho nzuri sana, basi mimi nitakusaidia kutoroka hapa, subiri nifanye mpango.
Mm.
Basi akatoka, akaniambia usije ukatoka nje. Akamwambia sitoki. Akaniambia basi wewe tulia tu humu. Na hata nilikuwa nani ilikuwa ni kali, akaniambia ngoja nikupunguzie mwanga usio mkali usije wakakuchungulia humu ndani. Kwa hiyo yeye akawa ametoka. Sasa mimi nikawa naangalia kwa dirishani watu wanacheza. Yaani walikuwa wamejichora, kuna wimbo fulani wa Lina unaitwa Ilitemba.
Mm.
Kuna watu wako mle wamejichora chora mistari mistari fulani hivi, kuna wengine wamejichora ya kama chui, wengine wamejichora kama pundamilia. Ukiangalia wimbo basi utaona wale watu walivyojichora ndivyo hao wachawi walivyokuwa wamejichora chora.
Mm.
Basi nikatulia huku naogopa sana.
Watashindwaje kukuona wewe eti kwa sababu tu ya mwanga wa taa, wakati labda nguvu zao zinawezesha wao kukuona hata kama hakuna mwanga?
Nilikuwa ndani. Ndio. Mimi naweza
Au mlikuwa mnadanganyana tu na kile kibinti kile?
sasa mimi nilichungulia nje kabisa nikaa nimewaona Yusufu.
Mm.
Unaona, niliwaona hivi kabisa kwa macho yangu, kwa sababu wachawi kama huna dawa ni vigumu sana kumuona. Unaona? Lakini kama ukisha kuna dawa ambazo unakuta unapakwa unaweza kumuona. Unaona? Basi
Haya, kwa tubaki tukiwa tunasikiliza.
sawa sawa.
Tunabaki tukiwa tunasikiliza hicho ambacho natusimulia, na ni usiku wa manane.
Sawa. Ni usiku wa manane hapo. Basi mimi nikasubiria huku naogopa sana, yani mapigo ya moyo yananienda kasi. Baada kama nusu saa hivi yule binti alikuja na kabinti, alikuja kwanza yeye mwenyewe akiwa tena na dawa nyingine, akaniambia sasa kuna dawa hapa.
Ilikuwa ni nyeupe. Akaniambia hii dawa nitakupaka mwili mzima, kwa hiyo utavua nguo zako zote nitakupaka. Alafu hii dawa yani unaweza kupotea.